Na asubuhi ya leo ninao wageni wawili, Egidius Rwezaura, meneja kanda ya Tabora, meneja wa bohari ya dawa hapa Tabora, lakini pia tunaye Bi Eti Kusiluka, meneja mawasiliano na uhusiano, bohari ya dawa. Kwa pamoja ni wakaribishe, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Jisikieni mko nyumbani, wana Tabora wako tayari na tangu mapema sana walishaanza kutuma maswali wakisema yatangulie kabla hamjafika, lakini naamini kila kitu kitapata majibu yake leo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante. Kwa msikilizaji mgeni Bi Eti atakuwa anajiuliza leo, bohari ya dawa ni nini? Yani MSD.
Asante. Kwanza tunashukuru kwa kukaribishwa katika studio za CG Radio hapa Tabora, na hii inaleta moyo kwamba leo wasikilizaji wote wa redio hii kupitia hapa Tabora wataweza kuelewa ni nini MSD inafanya. Kwa hiyo kwa kuanza, kama ulivyouliza swali, MSD ni kifupi cha Medical Stores Department na kwa Kiswahili inaitwa Bohari ya Dawa. Hii ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Afya na iliundwa kwa sheria ya Bunge namba 13 ya mwaka 1993. Na hata hivyo, mnamo mwezi Oktoba mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliidhinisha sheria ya Bohari ya Dawa sura ya 70 ili basi iwezeshe MSD kuweza kuzalisha bidhaa za afya. Na baada ya hapo sasa MSD ikawa na majukumu manne. Na majukumu hayo manne ni kuzalisha, kununua, kutunza na kusambaza bidhaa za afya kwa ajili ya vituo vya kutolea huduma za afya vya umma, yani vya serikali. Kwa hiyo tunasambaza dawa, vifaa tiba na vitendanishi vya maabara kwa hospitali, vituo vya afya, zahanati, vyote ambavyo viko chini ya serikali. Lakini pia kuna baadhi ya vituo vya kutolea huduma za afya ambavyo si vya serikali lakini vimeidhinishwa na Wizara ya Afya, ambavyo hivi ni pamoja na vituo vya afya vya jeshi, vya polisi, vituo vya afya vya mission na shule sekondari. Kwa hiyo vituo kama hivyo pia vimepata idhini ya Wizara ya Afya, nasi tunavihudumia. Na MSD inahudumia nchi nzima. Tukisema nchi nzima kwa haraka haraka, tunahudumia vituo vya kutolea huduma za afya vipatavyo 7,095. Na vituo hivi vinahudumiwa na MSD kupitia kanda zake. Kwa MSD ina makao yake makuu, lakini pia ina kanda 10, ambazo hizo kanda 10 kila kanda moja takriban inahudumia mikoa ipatayo 3. Na kanda hizo ziko mkoani Dodoma, ziko hapa Tabora, lakini pia Mwanza, Kagera, Tanga, Kilimanjaro, Dar es Salaam, Mtwara, Iringa pamoja na Mbeya. Na mbali na hapo pia yapo maduka ya MSD ambayo haya maduka pia yanatoa huduma, na maduka haya yako Dar es Salaam, Arusha pale Mount Meru, Sekou Toure, Katavi tuna duka pia, Chato. Yote haya maduka ya MSD yanafanya kazi kuhudumia wateja na nia ni kusogeza huduma karibu na wananchi.
Mnafanya kazi katika ukanda mkubwa sana, vituo 765 kanda 10, na mnatoaje huduma zenu?
Kikawaida hizi kanda 10 sasa zenyewe zinahudumiwa na MSD makao makuu. Kwa hiyo mahitaji ya kanda yanahudumiwa pale makao makuu, halafu bidhaa zote za afya zinapelekwa kanda.
Mm.
Kwa vituo vya afya sasa, vituo vya kutolea huduma za afya, sisi ndo tunawaita ni wateja wa MSD.
Mm.
Wao wanahudumiwa moja kwa moja kutoka kwenye kanda husika.
Mm.
Kwa hiyo sasa kinachofanyika ni kwamba wateja wote wana akaunti zao, yani pesa zao za kununulia dawa, bidhaa za afya na vitu vyote ambavyo vinahusu vituo vya kutolea huduma za afya, akaunti zao za fedha sasa zipo MSD. Kwa hiyo wao wanaleta maombi kwenye kanda husika, yale maombi sasa yanahudumiwa kutoka kwenye kanda, halafu ndio wanapelekewa moja kwa moja mpaka pale kituo cha afya. Hayo sasa atayaeleza zaidi na kuyadadavua zaidi Egidius, kwa sababu yeye pia ni mmoja wa mameneja wa hizi kanda 10 ambazo tumezitaja, na yeye sasa ndio anayehudumia wale wateja sasa.
Meneja. Mm. Mm.
Kwa hiyo kutoka pale kwenye kanda, oda ikija, yani yale maombi ya dawa yakija, yanafanyiwa kazi. Yakishafanyiwa kazi, dawa zile zinafungashwa, dawa zile zikifungashwa zinasafirishwa moja kwa moja mpaka kwenye kile kituo husika.
Mm.
Na ukifika kule kwenye kituo husika sasa, kuna kamati za afya. Kila kituo cha afya kina kamati ya afya ambacho sasa kinakuja pale, wako wajumbe, wengine wanakuwa wajumbe 7, wengine mpaka 10 wanafika, wanakuja kupokea sasa yale maombi walioyaleta.
Mm.
Wanahakiki kama yale tulioyaomba ndo haya. Wakisha hakiki wanakagua, wanaangalia mpaka tarehe ya kuexpire, wanaangalia kama ndicho tulichoomba ni hiki, wanajiridhisha. Baada ya hapo wanasainishana na yule afisa aliyepeleka dawa pale, wanazipokea. Baada ya pale sasa sisi jukumu letu linakuwa limekamilika.
Limekamilika.
Na mara nyingi sana kuna ratiba na utaratibu wa kuzipeleka hizi dawa baada ya mabadiliko kufanyika. Awali tulikuwa tunapeleka mara 4 kwa mwaka, lakini sasa hivi tumeboresha na tunafanya mara 6 kwa mwaka.
Mm.
Hili nalo atalifafanua zaidi meneja.
Okay. Sawa, umezungumzia mabadiliko kidogo ya sheria. Mwanzo mlikuwa mnanunua, mnatunza na kusambaza dawa. Sasa mmeongeza kingine, mnazalisha. Mmeanza lini na mnazalisha nini?
Asante kwa swali zuri. Kwanza ni kujulishe msikilizaji kwamba MSD katika kununua hizi bidhaa za afya takriban 85% ya mahitaji yetu yote, yani hapo ni dawa, vifaa tiba, vitendanishi vya maabara, vyote tunategemea kutoka nje ya nchi kwa 85%. Kwa nini tunategemea nje ya nchi 85%? Kiasi cha bidhaa za afya ambazo tunazinunua kutoka ndani ya nchi, yani kwa wazalishaji wa ndani ambao wapo, hakitoshelezi mahitaji ambayo tunayahitaji kwa mwaka mzima kwa vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo sasa unakuta kwanza tunatumia muda mrefu kupata hizo dawa kutoka nje ya nchi, nchi mbalimbali, lakini pia serikali inalazimika tutumie fedha za kigeni, kwa sababu tunaponunua nje ni lazima tutumie fedha za kigeni ambayo inakuwa ni gharama.
Mm.
Sasa ilikuja changamoto ya corona mwaka 2019 mwishoni mpaka 2021, na corona ilitikisa dunia ikiwa ni pamoja na Tanzania pia. Lakini sasa sisi tuliathirika zaidi kwa sababu unarejea sasa ile nilokuambia 85% ya bidhaa za afya tunategemea kutoka nje ya nchi.
85.
Mambo yaliyotokea duniani yanaeleweka kwamba kuna baadhi ya nchi walipunguza wafanyakazi wakawa wanaingia kwa zamu shift ili wasiwe wengi, lakini kuna waliougua uzalishaji ukapungua, kuna waliofunga viwanda kwa sababu watu walikufa wengine, lakini pia safari za anga zilifungwa, nchi nyingi zilifunga anga. Kwa hiyo unakuta sasa sisi ambao ni wategemezi wa 85% ya kupata bidhaa za afya kutoka nje ya nchi tukapata msukosuko kidogo.
Ikawa ni kazi kubwa sana kupata bidhaa. Shida ikitokea akili inachemka. Kwa tukasema sasa hapa tufanyeje? Kumbe inawezekana tukaanza kuzalisha baadhi ya bidhaa ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Na tulianza kuzalisha, nakumbuka mwaka 2020 tulianza kuzalisha barakoa ambayo ilikuwa ni hitaji kubwa sana. Na wakati huo barakoa hii ambayo ni tunasema ya kutumia na kutupa, disposable, ilikuwa Egidius, tulikuwa tunainunua mpaka shilingi 2000.
Ndio.
Ya barakoa moja ilikuwa inanunuliwa shilingi 2000 ambayo unatakiwa uivae masaa 3 na kuitupa. Sasa tukasema tutawezaje? Na ilikuwa ni lazima kuvaa barakoa. Lakini barakoa pia hiyo hiyo inatumika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo MSD ikachakata ikachakata ikaona hapa ngoja tuanze kuzalisha barakoa. Kwa hiyo kwa kiwanda cha kwanza kabisa tulianza kuzalisha barakoa, na tulikuwa tuna uwezo wa kuzalisha barakoa 10,000 kwa saa moja. Kwa hiyo tukaanzisha kiwanda cha barakoa, tukafunga mashine wenyewe, tukapeleka TMDA wakazithibitisha kwamba zina kiwango cha ubora unaokubalika. Kwa hiyo tulianza kuzalisha barakoa na zikawa zimeleta ahueni, kwa sababu kutoka shilingi 2000 barakoa ya MSD ikawa inauzwa shilingi, tulianza kuuza 600. Barakoa moja ikawa inauzwa shilingi 600, baadaye tukaenda tukaanza kuuza shilingi 500. Kwa hiyo ikawa umeona imesaidia, kwa sababu barakoa hizo zikawa zinahitajika mahospitalini na kwa wananchi mmoja mmoja. Lakini baada ya hapo serikali ikaipa MSD jukumu la kukisimamia kiwanda cha KPI, Keko Pharmaceutical, ambacho hiki kiwanda wakati huo kilikuwa kinaendeshwa na ubia serikali na mtu binafsi. Na baada ya hapo sasa serikali ikawa na 70% ya hisa za pale. Kwa hiyo MSD ikapewa jukumu la kukisimamia kile kiwanda cha KPI. Baada ya kuanza kukisimamia kile kiwanda, tulikuwa tumekuta kiwanda kina uwezo wa kuzalisha dawa aina moja, Panadol, dawa ya maumivu. Kwa hiyo wataalamu wa MSD wakaenda pale, tukaona kumbe tunaweza tukazalisha dawa zaidi ya moja. Kwa hiyo tukaanza sasa mwaka huo huo 2020-21, mwaka wa fedha, tukaanza kuzalisha na dawa nyingine. Kwa hiyo ikawa ni habari njema, tukaanza kuzalisha dawa 10 sasa kutoka moja, na katika hizi dawa 10, dawa 7 zilikuwa ni dawa za kuua vimelea vya maambukizi ya magonjwa. Kwa kitaalam wanaziita antibiotics. Kwa hiyo ukiangalia antibiotics ni dawa ambazo zinahitajika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu magonjwa yanayosumbua hasa yanayotusumbua sisi ni kama magonjwa ya tumbo, magonjwa ya vifua, magonjwa ya pneumonia, magonjwa ya hizi wanaita tonsillitis, magonjwa ya ngozi na vitu kama hivyo, ambayo ni magonjwa matumbo pia ambayo yanatibiwa na antibiotics. Kwa kuzalisha hizo antibiotics 7 aina tofauti tofauti, ikawa pia imesaidia kwamba tunaweza tukapunguza ile utegemezi zaidi wa nje kwa kiasi fulani. Lakini mbali na hizo dawa 7 za antibiotics, tukaongeza dawa ya pili ya maumivu, diclofenac, na tukaongeza dawa moja ya kutibu fungus. Kwa hiyo tukawa tunazalisha dawa 10 pale KPI na ziliweza kusaidia, zilikuwa zinahitajika sana. Lakini baada ya hapo pia tukaona katika mpango kazi wa MSD kwa wakati huo kulikuwa na mpango wa kuanzisha viwanda ambavyo tunaweza tukazalisha pia bidhaa nyingine na vifaa. Kwa tukaanzisha pia ujenzi wa mradi wa kiwanda cha kuzalisha mipira ya mikono ambacho hiki kiko Njombe na kinaendelea vizuri, na tulifanya majaribio tayari ya kuzalisha mipira ya mikono, imeweza kufanikiwa. Kwa vitu vinavyofanyika ni kumalizia ile maabara pamoja na eneo la kuhifadhi zile gloves za ambazo zinatakiwa umakini zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa tunaweza kusema katika uzalishaji ndipo hapo tulipofikia.